Anaye. Basi ile kweli anafika, anakaribia kufika mazingira ya kwake pale, akala nondo.
Mm. Eh. Aha.
Alivyo zikula nondo, kumbe bana kulikuwa na raia pembeni kashuhudia, yani yule jamaa anapigwa no.
Mm. Aha. Eh. No.
Alipigwa nondo yule jamaa alivyoona ile tukio, yule jamaa akapigwa nondo, si akatoka pale anakimbia kwa kelele sana, anapiga kelele.
Mm. Yule mwenzie.
Yule jamaa sasa kuna alipokuwa anakuja sasa, alikuwa anakuja na mwenzetu mmoja aliyokuwa anamkagua anamfuatilia kila anachofanya jamaa yeye anaye, yani kila anachofanya yeye anaye, yani ili mradi tu asipotee mazingira.
Eh, eh. Ana eh, eh. Eh. Mm.
Basi
Mm.
alivyompiga nondo kulikuwa na raia ambaye hahusiki pale, yani raia mwema tu ambaye alikuwa na yeye kwenye mizunguko yake, mpita njia.
Mpita njia hapo. Eh, eh.
Umeona, baada ya kuona jamaa amepigwa nondo,
Eh.
si akatoka pale na spidi.
Eh.
Atoka pale na spidi anapiga kelele, wezi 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 wezi, watu wanaua wanaua.
Mm.
Sasa baada ya kuona pale yule jamaa amesha nanili pale, hatukuwa na muda mwingi sana pale. Jamaa walichofanya tu walichukua tu ule nani ile begi waliokuwa nayo na vifurushi vile ambavyo walikuwa wamekusanya vyote, wakatembea.
Eh. Kaondoka navyo.
Sasa katika harakati za kutembea tukawa tumeachana njia, kila mtu akawa amekimbilia njia yake.
Eh. Mm. Eh. Kivyake. Eh.
Sababu ulikuwa ukiondoka kuna sehemu makutanio, lazima kuna sehemu tukutane. Kama ukibahatika kuchomoka kuna sehemu tunakutana.
Eh. Kutana. Eh.
Basi fika pale, alifika jamaa mmoja hivi, yule jamaa yule bonge yule msemaji yule ndo alifika pale yeye akiwa na ule mkoba, ule kibegi kile na kifurushi vyote anavyo.
Mm. Eh. Okay, okay. Eh. Mm. Okay.
Kidogo nikafika mimi.
Eh.
Ila sasa wale jamaa wengine watatu hawakutokea, huku bado yowe
Mm. Aha. Kupigwa.
inaendelea kupigwa ya kutosha.
Eh.
Sasa kaambia, sasa jamaa hapa tunafanyeje?
Mm.
Ambia sasa hapa cha kufanya hapa
Mm. Kwanza.
tujikatae kwanza.
Mm.
Kila mtu aingie sehemu yake anayojua.
Mm.
Basi hatukutaka kujua kwamba hii jamaa amebeba mzigo gani wala ni, sababu mimi kidogo uzoefu hiyo kazi mimi nilikuwa sina.
Mm. Eh.
Basi jamaa akapotea akaondoka na ile mizigo yote, mimi nikarudi.
Eh. Aha.
Sasa nikakimbia, nikaendelea na safari, nikakimbia, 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 nikakimbia mpaka maskani.
Eh.
Nilipofika nilipokaribia maskani kwanza ikabidi nitulie sehemu nipumzike.
Mm.
Nikapumzika, nikatulia.
Mhm.
Nikatulia, nikavuta upepo, nikavuta upepo. Niliposikia sasa kidogo mwili umepoa, ile kuhema ile kushtukiwa kwamba vipi, mbona ulikuwa unakimbia imekueje?
Kumepungua. Eh.
Nilihofia kuhojiwa maswali na mama.
Eh.
Basi karudi maskani, katulia.
Aha.
Kesho yake asubuhi,
Mm.
babu, habari zinazoenea mtaani,
Eh.
wale jamaa watatu walishikwa,
Eh, walikamatwa.
walikamatwa.
Aha.
Wale jamaa watatu walikamatwa bana.
Mm.
Baada ya kukimbia wao, kumbe yoe baada ya kupigwa huku center, sababu yule mtu alikimbia analia kuelekea center.
Eh. Center, eh, eh.
Sasa ile yoe ilivyokuwa inapigwa, watu wakawa wanatokea kijijini sasa
Eh. Aha.
wanakuja. Sasa hao walivyokuwa wanakimbia wakakutana na wakawa wanakutana na baadhi ya watu kwa hiyo walishikwa, walikuwa wanashikwa mtu mmoja mmoja.
Mm. Wanakuja. Ah.
Wanakutana, ukiojua unakimbia sana, ukiojua ueleweki, unakamatwa, twende huko mbele tukasikie nasemaje.
Okay, okay, okay. Mm.
Basi wale jamaa wakatekwa wote watatu, wakalizwa pale.
Mm.
Wakalizwa pale, tupe maelezo, tutajie mlikuwa na kina nani? Hawakutaka kutaja yule jamaa.
Eh.
Tutajie, tulikuwa wenyewe tu. Tutajie, tulikuwa wenyewe tu.
Mm.
Wale jamaa bana, wananchi walichoamua wao, waliamua tu kuwashambulia.
Okay.
Wapanga, warungu, wa mawe, wa fimbo, yani kila aliyokuwa ana silaha yoyote ile aliyokuwa nayo aliitumia siku hiyo.
Silaha. Mm. Okay, okay.
Basi wale jamaa wakawa maisha yao siku hiyo yakawa yameishia hapa.
Wakafa pale.
Wakafa pale pale. Yaani hakuna hata mmoja aliyochomoka kati ya watu wote watatu.
Okay. Aha, aha.
Basi baada ya asubuhi kuamka kupata taarifa,
Mm.
pereza pereza, watu wamekufa eti Watu wametaja wamemvamia mtu, walikuwa watatu, hatimaye hakukimbia hata mmoja, wote wameuawa.
Eh. Eh. Eh.
Sema Mungu,
Mm.
niokoe kwa hili tu lenyewe.
Mhm.
Hapa nimeshaharibu hapa, sasa nafanyeje?
Eh.
Kaona hapa hamna hapa.
Eh.
Kwa nirudi tu maskani ende nitulie. Rudi maskani, kaa siku ya kwanza jamaa kuja.
Eh.
Siku ya pili jamaa kuja.
Eh.
Siku ya tatu jamaa kutokea.
Mm. Wewe hujatoka maskani.
Mimi sijatoka maskani, yani niko maskani, yani sitoki maskani.
Eh.
Sitoki maskani, mimi nipo mpaka maza ananiambia vipi mbona siku hizi uende kutembea?
Eh.
Nikaambia mama, unasikia hilo tukio lilo ambalo limetokea hapo.
Eh.
Kwa hiyo bado kuna kamata kamata, kwa hiyo huwezi jua.
Eh. Eh.
Naweza kwanza huko nikaisha, sasa utatoa wapi hela ya kuja kunidhamini mimi?
Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana natulia kwanza, mambo yakishapoa, amani ikarudi, tutarudi kutembea. Unacheki watu sasa hivi hata vijana kwani unawaona wanaenda center wengi.
Eh. Mm. Mm.
Umeona? Sababu watu bado upelelezi unaendelea.
Ndio, ndio.
Basi. Siku ya nne nikaona huyu jamaa vipi?
Eh.
Mbona atokei?
Eh. Eh.
Afu na mzigo anao.
Okay, okay.
Basi katokea yule jamaa,
Mm.
kaenda paka maskani kwao, nikamuulizia.
Eh. Mm.
Oh, huyu jamaa yupo?
Yeah.
Kaambia huyu jamaa ana siku mbili hapa hajaonekana nyumbani.
Eh.
Kaambia na siku mbili eti Poa, hamna noma. Nikarudi maskani zangu maskani, nikaona sasa huu ni uchuro, nikachimba lile shimo, nikatoa zangu ile 50 nilikuwa nimeshaitumia imeisha.
Eh. Eh.
Nikachimba lile shimo, nikatoa zile hela, nikachukua zangu 50, nyingine nikachimbia, nikaingia mtaani.
Mm.
Kwa ishaanza kutumia viraji sasa, nimezoea zoea.
Ehe. Ah, eh, eh.
Na mimi nikaanza kutunguka, tumia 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 pale.
Mm. Eh.
Mwisho wa siku nimelewa.
Mm. Okay.
Kulewa, katokea jamaa mmoja.
Mm. Eh.
Oh, vipi wewe, mbona umelewa sana leo, kulikoni? Kaambia mimi nimelewa tu jamaa zangu, kwa nini?
Mm. Eh.
Kaambia hamna shida yoyote brother.
Mm.
Haya poa. Ehe.
Mm.
Vipi nasikia wenzako wamepata matatizo.
Mm.
Ilikuwa kuweje wewe mbona hujatajwa?
Ehe.
Kaambia wenzangu sababu tulikuwa tunaonekana tuna crew ile.
Ah, okay, okay. Eh.
Lakini sasa mimi muda mrefu, yani muda mrefu yule jamaa tulikuwa tunakutana nao wakati wa kazi.
Ah, sio mtaani.
Sio mtaani. Mtaani wenda tulikuwa tunakutana nao wakati wenda tumeenda kusizi,
Ah, okay.
kula kuvuta bangi na mafegi.
Eh, eh.
Basi
Yeah.
ndio tulikuwa tunakutana, lakini muda wote mimi nilikuwa nikuta tu niko zangu shamba na mishemishe na mishemishe zangu.
Mishemishe zako. Eh.
Kwamba nikamueleza kiulevi ulevi, nikamwambia mwanangu mimi hapa nilipo labda unipatie tu msaada wa kunipeleka nyumbani, mimi sina habari nyingi.
Eh. Mm.
Basi kwa tunajikokota tunaenda, tunajikokota tunaenda.
Mm.
Tukawa tuko katikati ya safari,
Mm.
tukakutana na jamaa hao watatu.
Watatu. Mm.
Mmoja ni wa kijijini pale, ila wawili sikuweza kuwafahamu kabisa wale jamaa.
Eh. Mm. Okay.
Sikuweza kuwafahamu.
Eh.
Na sikusimamisha pale usiku usiku.
Mm. Mm.
Ndio usiku mchana. Na nyinyi mnatoka wapi?
Hiyo salamu kwanza imekaaje? Hiyo salamu.
Yaani usiku, yani akikwambia usiku inatakiwa ujibu mchana.
Mm.
Ukijibu mchana ina maana kwamba wewe ni raia mzuri.
Ah, okay.
Lakini akikwambia usiku na yeye akakwambia usiku, inabidi ujihami, sio mtu mzuri.
Mm. Eh.
Kwa hiyo muda wote pale inaweza likaanza ligi pale.
Ah, sawa. Okay, okay.
Maana yule sio mtu mzuri.
Eh, eh.
Sababu wewe unamwambia usiku, atakuwa akwambia mchana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hivyo tuambiwa usiku, nasema mchana. Mnatoka wapi usiku huu? Kaambia brother, sasa kweli yani hii ni mida ya kuhojiana maswali kweli, saa 4 hii unanioji maswali, unaniojiji maswali. Sile ishakunywa ziko hapa.
Eh, eh.
Unaniojiji maswali sasa brother.
Eh.
Brother, ile sijamaliza kusema unaojiji maswali.
Eh.
Nilikutanishwa hapa konde, sijui hata ninigonga na nini. Mimi sikujua wewe jamaa ninigonga na nini.
Eh.
Nilikuta niko down.
Eh.
Shikwa pale nimeanguka, jamaa akaninyanyua, nikashikwa kwanza jamaa nikashambuliwa ngumi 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 ngumi.
Mm.
Ile sielewi jamaa yangu naye anahoji maswali vipi, mbona mnamshambulia huyu?
Eh.
Naye akaanzishiwa.
Eh.
Pigwa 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 pale, jamaa akaona hamna.
Mm.
Kakimbia.
Okay, okay.
Nikabaki mimi pale sasa nimeshatepeteshwa vibaya mno.
Eh, eh.
Yaani sina hata cha kujitetea.
Aha.
Basi yule jamaa Wakanichukua wakaondoka na mimi.
Eh. Mm.
Ondoka na mimi, kwa kweli nilikuwa na hali mbaya sana.
Eh.
Kwa hiyo mishale ya saa 4
Mm.
pelekwa sehemu ambayo yani hata yani sijawahi hata kupaona, yani sijui yani mazingira ya pale, yani sehemu yani za ajabu ajabu.
Eh, eh.
Kuja kushtuka sasa nilipata vinguvu nguvu kidogo sasa na zile pombe zilikuwemo.
Eh, eh.
Sasa naanza kujitambua sasa, wapi hapa? Kila ninapojaribu kuvuta kumbukumbu hii ni wapi?
Okay.
Kumbuki kabisa.
Eh. Mm.
Wale jamaa wakaja pale.
Eh.
Akaja huyo jamaa.
Mm.
Kwao wawili.
Wawili.
Mmoja walikuja wawili.
Wamekuja wawili. Eh.
Mwanzoni si walikuwa watatu.
Eh.
Mmoja ni wa kijijini, ila wawili siwajui.
Mm. Okay.
Sasa walipokuja baada ya kunifikisha ile sehemu, alivyokuja alikuja wa kijijini, alikuja mmoja, huyo jamaa wa kijijini pale.
Eh.
Alikuja alikuwa yeye na yule jamaa mgeni mmoja.
Mm. Mmoja. Eh.
Akanioji maswali, na wewe?
Mm.
Kaambia vipi nyie, niko wapi hapa? Alafu mbona mmenifanyia hivyo? Sielewi mimi.
Eh.
Kwa nini mnifanyie hivi?
Mm.
Ilikuweje?
Mm.
Wakaniambia sasa ili upone,
Mm. Eh. Eh.
natakiwa tumpate mwenzako yule ambaye ni yule msemaji
Mwenzako ambaye aliondoka na mifuko.
ambaye ameondoka na mzigo. Basi wakaniambia tunamtaka mwenzako yule ambaye ni yule msemaji.
Eh, eh.
Sisi ukitutajia yule jamaa alipo,
Eh.
tunakuacha huru na maisha yako uendelee, hautaona unafatwafatwa tena na mtu mwingine.
Eh.
Ila akikosa basi na wewe utakuwa huna bahati duniani.
Ehe. Eh.
Nikawaza, mimi nikabidi tu niwaeleze ukweli, kwa sababu wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Mm.
Ikabidi tu niwaeleze ukweli.
Mm.
Ambia bana, huyu jamaa kweli mimi mwenyewe leo ni siku ya 4, siku ya 5 leo sijamtia machoni kabisa, na nilienda nyumbani kwao nikaambiwa kwamba na siku 2 hajaonekana nyumbani.
Mm. Eh. Ehe.
Kaniambia sawa, kumbe ulijaribu kumfuatilia na wewe.
Mm.
Nilijaribu kumfuatilia na mimi, maana hakuja nyumbani siku 2 3, mpaka siku ya 4 nimeenda kumfuatilia wapi?
Mm. Mm.
Nyumbani kwako, nyumbani kwao. Na nilivyoenda kule wakaniambia kwamba ana siku kama 2 hajaonekana.
Mm. Okay.
Sasa wakaniambia sasa fanya kitu kimoja,
Mm.
wewe ndio una mzigo au yeye ndio ana ule mzigo?
Mm.
Nikaambia kwamba mimi sina mzigo, yeye ndio ana mzigo.
Eh.
Kaambia yeye ndio ana mzigo eh.
Mm.
Na uliweza kujua kiasi cha pesa mliochukua kwa yule mzee?
Mm.
Nikakaa nikaangalia, so jamaa wananihoji hawa.
Mm.
Lakini kicheki sasa kama ni mapongo, mbona sio mapongo?
Eh.
Lakini na huyu jamaa wa kijijini kwetu huyu, japo mimi yeye jamaa nilikuwa sina mazoea naye kabisa, japo alikuwa ni wa kijijini kwetu, lakini yale mazoea mimi sikuwa nayo kabisa yani.
Mm. Okay. Hamkuwa nayo. Eh.
Na wale jamaa mimi sikugundua ni kwa nini wananioje. Sasa nikawa najiuliza maswali, hao jamaa kwa nini na kwa nini wananiuliza hivi?
Eh. Eh.
Basi nikamwambia mimi kwa kweli sikuweza kujua kiasi cha pesa yoyote ile.
Eh.
Anambia sasa
Mm.
tunakupa kazi
Mm.
na ukishindwa basi tumekupa kazi na tumekupa siku,
Mm. Eh.
tunataka utupelelezee huyu mtu ajue, tujue alipo.
Eh. Ehe.
Aidha
Eh.
inatakiwa utuletee ule mzigo alioondoka nao.
Okay.
Asichague mawili,
Mm.
kumtafuta yule alipo ili uweze kutueleza sisi yuko sehemu fulani, ili tuweze kushughulika naye.
Mm. Eh, eh. Ehe.
Na ukishindwa hilo, sisi ule mzigo tunauhitaji tukabidhi wewe.
Okay, okay. Umtafute jamaa au wewe wapelekee mzigo.
Sasa nimtafute jamaa au mimi niwapelekee mzigo?
Eh.
Sasa kajioji maswali mengi sana.
Eh.
Wakati huo jamaa wameshanipasua sana pale, nitoka pale yani jamaa anambia sasa jamaa zangu mmeshanipiga. Sasa kama ilikuwa ni hivyo, Mbona ilikuwa ni simple tu, ilikuwa ni swala la kuelezana tu kwamba bayana kuna 1 2 3.
Mm. Eh.
Kulikuwa maana hamna maana ya kutumia nguvu nyingi sana. Sasa mmeshanipiga, mmeniumiza, hapa penyewe mmenifungia sehemu ambazo mimi mwenyewe hata sijulikani niko wapi na njaa,
Eh. Mm.
Hali gani tuna nanili, alafu mnakuja kuniambia kwamba mnahitaji mzigo, wakati mimi mwenyewe mzigo nimeshawaambia kwamba mzigo aliondokana yule.
Mm. Eh.
Na mimi mwenyewe hapa nilipo ninamtafuta, sio kwamba eti mimi mwenyewe nimekaa tu eti mimi mwenyewe namtafuta, kwa sababu mimi mwenyewe niliuza maisha pale, ninamtafuta hata mimi.
Eh. Mm.
Sasa na nyie mimi mwenyewe kwanza nyinyi sijui mnamtafutia nini, sielewi.
Eh.
Sasa wakasema tutakapompata ndio utajua kwamba tunamtafutia nini au sisi ni kina nani.
Aha.
Basi wakanipa siku 3.
Eh.
Tunakupa siku 3.
Mm.
Nikamwambia nipa siku 3.
Mm.
Basi poa, hamna noma. Nikatoka pale nini? Wakanipiga kitambaa.
Mm.
Wakanipiga kitambaa, nikakalishwa boda.
Mm.
Nishtukia tu nishafika kijijini kwetu tu pale.
Okay, okay.
Pap. Kwa kitambaa niko hapa.
Mm.
Sasa maumivu yale nimevimba vimba na nini? Sasa hapa naendaje maskani hapa?
Eh, eh.
Na nitaenda kusema kwamba imekuweje?
Eh.
Piga maswali hapo. Yaani sina majibu ya maswali nitakuulizwa. Yaani kati ya maswali yote ninayowaza kwamba nitaulizwa sina jibu lake.
Hauna jibu.
Hapa nafanyeje? Na kazi huku nishapewa siku 3.
Eh. Eh.
Nikasema hamna noma, nikicheza na watu hawa watanimaliza.
Eh.
Nikaanza kumsotea yule jamaa.
Eh.
Kaenda kwao, akanambia huyu jamaa toka siku ile hajaonekana hapa kabisa. Yaani hajaonekana.
Aha. Hajaonekana.
Kumbe bana yule jamaa yupo maskani kwao pale pale. Na alishatoa onyo kwamba mtu yoyote
Ah. Mm.
atakaye kanyaga pale nyumbani aambie kwamba hayupo mtu.
Eh.
Aambie kwamba hayupo mtu.
Eh, eh. Eh, eh.
Basi mimi bana nilipofanya nikafanya na mimi naye upelelezi wangu.
Mhm. Eh.
Huyu mtu na maana kweli hawa kweli hawafahamu huyu jamaa yuko wapi?
Eh.
Hamna, sio rahisi.
Mhm.
Katulia zangu pale, nikaenda zangu kijiweni, nikaenda na makovu yangu nini pale, nikafika yani maumivu kibao. Fika kwa pusha nikachukua kete, kanyonga fresh nini, nikaendelea kuvuta pale, nimekula dawa, nimekula dawa, nimekula dawa, nimekula dawa pale, nimeweza nimwasha fegi.
Eh. Mm.
Baadaye nikapata akili, lakini kuna vitoto vidogo pale.
Mm. Mm.
Vile vitoto vidogo naenda kuviteka hivi vitoto.
Aha.
Nataviteka kwa zawadi ndogo sana na vitaniambia kila kitu.
Mm.
Ngoja ni test zale.
Mm.
Nikachukua biskuti za Nice.
Eh.
Chukua biskuti 4.
Okay.
Na vijuisi juisi hivi, nikachukua vijuisi viwili.
Viwili. Mm.
Nikaenda navyo pale. Nikafika pale nikaviita vitoto viwili moja wapo.
Mm.
Nikaviita pale vikaja, nikamwambia amjambo, jambo, shikamoo kaka, marahaba.
Mm.
Jambo, jambo.
Mm.
Vipi, nimewaletea zawadi hapa. Asante kaka. Nikamwambia msichukue kwanza.
Mm.
Hii zawadi, tunajua mtu kupata kitu ni kazi ngumu mpaka mtu aje apate hela wanunulie kitu. Unajua ni kazi ngumu.
Mm.
Haya, mimi nataka tusaidizane kitu kimoja.
Mm.
Nataka niwaulize swali, mkinijibu tu kila mtu anachukua biskuti mbili mbili na juisi moja moja anaenda nyumbani.
Eh, eh. Aha. Twende.
Watoto
Mm.
wakaanza pale nini?
Mm.
Niulize mimi, niulize mimi. Sasa wakaanza kugombania. Mimi ndio wa kwanza, mimi ndio wa kwanza, niulize mimi.
Mm.
Basi kaja nikaambia hizi ziko 4 na juisi ziko 2.
Mm.
Sasa wote mtapata. Na maswali ni rahisi tu.
Mm. Aha.
Sasa kaambia kwanza kabisa kabla sijawauliza maswali, nataka kujua kitu kimoja ili nione na wagaunisha vipi hizi biskuti.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza dada yako yupo? Dada yako fulani yupo?
Mm.
Yupo, amefuata maji kisimani.
Mm.
Na mama yako? Mama yupo ndani, ametoka kuoga muda si mrefu.
Eh. Mm.
Baba yako? Baba ameenda kwenye mifugo, anachunga leo zamu yake.
Eh, eh.
Na kaka yako? Kaka si yupo ndani amelala, siku hizi hata hatoki, yupo tu amelala, sio anaumwa.
Okay, okay. Mm.
Sawa. Haya, nikapata jibu.
Kupata jibu.
Nikamwambia haya, wewe unasoma darasa la ngapi? Mimi nasoma darasa la 4. Na wewe unasoma darasa la ngapi? Nasoma darasa la 2. Sasa kila mtu ataulizwa maswali kutokana na elimu yake.
Eh.
Wewe ni 5 mara 5.
Mm.
Akajibu 25.
Mm.
Haya, kapewa.
Mm.
Na wewe darasa la pili 4 jumlisha 5.
Mm.
Akajikoroga koroga pale akahesabu vidole 9, akapewa zawadi yake akaondoka.
Sasa ile mimi ilikuwa sio nia yangu, nikutaka kujua msela yuko wapi.
Yeah.
Nikutaka kujua msela yuko wapi. Nilipojua msela yuko ndani, mimi sikutoa kwa sababu tayari kule nimeshapewa siku tatu.
Eh.
Tofauti na hapo nipeleke mzigo ambao umechukuliwa, na mzigo uliochukuliwa mimi sijui hata ni nini yani, hata kama ni pesa sijui ni kiasi gani, kama ni mzigo mimi sijui ni mzigo gani.
Ndio. Eh. Ujui. Mm.
Basi mimi nikawafuata wale jamaa.
Mm. Walikupa direction unapopatikana.
Waliniambia wanapatikana wapi.
Mhm.
Nikawafuata, ni mtaani tu pale pale center.
Mm.
Wakaniambia kwamba tukija sehemu fulani ni kilabu fulani cha gongo kipo pale.
Eh.
Kwa hiyo pale kinauzwa kila kitu, bia, gongo, yani kinywaji chochote unachokitaka wewe kiko pale, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya ng'ombe, nini, yani matakataka yote unayakuta pa.
Eh. Mm. Pale.
Kwa hiyo ataambiwa utakuta si pale.
Mm.
Utakao pale nikia siku yote utakutua, lakini ziwe kabla zile siku tatu.
Mm.
Basi
Mhm.
nikamilisha ile zoezi. Baada ya siku mbili nikawafuata, nikakutana nao, nikawaeleza bwana, yule jamaa nimempata, lakini yule jamaa yuko maskani kwao hatoki.
Mm. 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 Mm.
Yuko maskani
Maskani kwao.
kwao hatoki. Kwa hiyo sasa nyie mtajua jinsi ya kuweza kukutana naye, lakini yupo maskani kwake, maskani kwao.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sisi hatuamini hilo, yani hatuamini hilo. Wewe umehakikisha vipi?
Mm.
Nikamwambia mimi kuna uchunguzi wangu mdogo tu nimeufanya, nimetumia akili ndogo tu nikatambua jamaa
Mm. Yuko nyumbani.
yuko nyumbani.
Mm. Mhm.
Basi sawa, hamna noma. Sasa kama yuko nyumbani, kwa sababu hapa mazingira ya kijijini kwetu huku hakuna mtu ana choo cha ndani, hakuna mtu labda anafanyeje, lazima atoke nje.
Mm. Eh. Eh.
Sasa sisi cha kufanya saa moja tu tunatia mguu pale kwao, tunakaa tu mazingira tunaojua, mazingira atakapotoka tu lazima aje hapa, sisi tutamnasa.
Eh. Mhm. Eh. Mm.
Basi wale jamaa wakanikokota na mimi tukaenda.
Mhm. Mm.
Tukafika pale kwetu, tufika pale kama mishale ya saa 1:30.
Mm.
Tufika pale kama mishale ya saa 1:30, tukakaa pale.
Mm.
Kakaa pale nini saa 2.
Mhm.
Msera hamna.
Mm.
Wakapika msosi pale nini, wakapika wakapakua, sisi tumekaa tu pale.
Okay.
Wakapakua pale nini, ndio msela tukamuona anatoka ndani sasa.
Mm. Ehe. Saa moja usiku hiyo. Eh.
Saa 2 hiyo na nusu, saa 3 kasoro.
Eh.
Ndio anatoka ndani sasa, kafika pale nini, akawekewa maji kwenye kindoo, akabeba akaenda hadi bafuni, sehemu ndio nani bafu ilikuwa kama hapa.
Mm. Mm.
Alafu sisi tulikuwa tumekaa kama kwenye hili jiwe.
Ehe.
Sasa alipofika tu pale nini, akakojoa kama hapo nini, akarudi, kaenda chooni, kajisaidia, karudi, kapiga povu vizuri, karudi. Yaani jamaa hata hawana hata haraka naye yani.
Okay.
Kwa sababu wameshamuona.
Mm.
Sasa mimi nikaambiwa, sasa mimi naondoka, tayari nimeshamuona mtu wenu.
Mm.
Sasa mna shida gani na mimi tena? Akaniambia hamna, yani hata wewe ni wa muhimu. Wewe tulia, wewe ulituuliza kwamba tunamtafuta huyo mtu, kwa nini tunamtafuta na sisi ni nani?
Ehe.
Na kwa nini tunamtafuta na kwa nini tunaulizia mzigo?
Eh. Eh.
Sasa sisi tunataka tujue sisi ni nani.
Eh.
Basi nikatulia.
Mm.
Tulia, jamaa akacholewa rada, akaenda akakata msosi fresh nini, akamaliza.
Mm. Mm.
Nimemaliza pale, unajua vijijini waga wana mtindo ule wa kuwasha moto sababu ya kuota, ukishamaliza kula wanaota pale.
Nje nyumbani mbele hapo.
Nyumbani magogo yanasenywa pale, yani ukikuta watu wamekaa wamezunguka wanaota ni mastori tu, wanasogeza muda kulala saa 6 saa 7.
Mm. Yeah.
Basi jamaa alipomaliza kula sasa, nanili moto umeshakolea vizuri, wamekaa.
Mm. Eh.
Jamaa mmoja akasema sasa mimi naenda kumleta huyu jamaa.
Ehe.
Chapo akanyanyuka pa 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 pa.
Mm.
Kafika pale kulikuwa na vimbwa mbwa pale vikabweka bweka pale wa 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 wa. Watu sijui wataalamu gani, mimi niona tu yani mbwa anafanyiwa tu hivi hivi zinaanza kumrukia rukia pale zinamnusa nusa. Jamaa akaingia.
Eh. Eh.
Kafika pale akasalimia salimia na nini. Kumbe jamaa bana wanafahamiana. Huyo jamaa alivyomuona tu sasa kumbe wale jamaa bana wanafahamiana.
Mm.
Sasa mimi bado niko pale na wale jamaa wengine nimebaki nao pale.
Ehe. Mm.
Nashangaa, mbona kumbe jamaa wanafahamiana?
Mm.
Mbona shangwe shangwe nyingi sana kulikoni?
Mm.
Basi mimi nikabaki kwenye warakini.
Ehe.
Basi jamaa akapiga piga story pale akamwambia na shida naye kidogo, ila msijali tuko pamoja, hakuna ubaya wowote yani msiwaze yani ondoeni hofu.
Fresh. Mm.
Yuko salama na atarudi salama, msio na wasiwasi na sisi tuko pamoja.
Mm.
Basi wakamchukua yule jamaa Wakaja naye mpaka kule tulipokuwa.
Mm.
Jamaa wakaanza mahojiano sasa, maswali, tukahama pale sasa, tukaenda mbali kidogo.
Okay, okay.
Tukaingia kwenye kipoli fulani hivi ambapo kilikuwa kidogo nyumba ziko mbali mbali.
Mm. Mm. Mhm.
Basi tumefika pale, tumewaza.
Mm. Mm.
Kaanza maswali sasa. Ehe, oa vipi?
Mm.
Mbona baada ya kuchukua mzigo umepotea alafu mtaani huonekani?
Mm.
Inakueje?
Mm.
Ah, si unajua bosi, mambo yaliingiliana, mimi mwenyewe sikujua kinachoendelea kwa sababu hata siku ile mimi mwenyewe na simu yangu nilipoteza na nini, na mimi nikawa nimejichimbia, na ndio maana nikawa nimeweka pin ili mtu yeyote atakapokuja hapa kupaswa kuambiwa, ili mpaka nitakapojua nini kinachoendelea mtaani ndio nitoke.
Atoke. Mm.
Kumbe ndo nikajua, kumbe na wao kumbe walikuwa na mabosi wao.
Ah, sawa.
Basi baada ya mazungumzo, mzigo upo.
Mhm. Mm.
Uko vile vile, uko vile vile, hamna noma.
Mm.
Jamaa akaulete.
Mm.
Jamaa akaenda pale akauleta, akamaliza kama masaa mawili hivi.
Mm. Mm.
Akarudi.
Mm.
Yule alikuja na mzigo yani vile vile yule jamaa alivyochukulia mizigo yake.
Hivyo hivyo.
Yani hivyo hivyo ilivyokuwa, yani ndivyo ilivyokuwa. Yani jamaa inaonekana hata kufungua sijui hata kufungua.
Okay, okay.
Akaja hadi pale.
Mm.
Akafungua kweli zile hela masilesile. Yani ya kutosha. Kipindi hicho bado 500 500 za noti zilikuwepo, za kutosha yani.
Ya, zilikuwepo, okay. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Mimi pale nini hesabu ikachana ikachana, wakahesabu zikahesabiwa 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 zikahesabiwa.
Mm.
Ilikuwa kama 2,800,000 tu.
Ah, okay. Mm.
Na mle penyewe kulikuwa tu na alikuwa amchukulia mke wake pedi na niza watoto, mapampers ya watoto na biskuti na vipipipipi ndio vilivyokuwemo mle.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Basi jamaa akasema sasa tunasikitika sana, wenzetu wamepotea.
Mm. Mm.
Na hichi kiasi cha pesa ambacho kimewapoteza ni kidogo sana.
Okay.
Hiyo imetokana na uzembe wa kazi.
Mm.
Hamkuwa makini na kazi.
Okay.
Kwa hiyo mmeharibu kazi. Na hii pesa sasa ndugu zao wale wanaojua kwamba hii kazi sisi sote tulikuwa tunaifanya hii kazi.
Mm.
Tunaendaje kuwapa pole, na wanajua kabisa ni bahati mbaya, na wao wanajua ni bahati mbaya imetokea kazini, na wanatakiwa wapewe rambirambi.
Okay.
Tunawapa shilingi ngapi? Hela mbona ni ndogo sana.
Eh, eh.
Jamaa akafokewa fokewa pale, mzembe, unakuwa na mzembe wa kazi, director gani ambaye yani unatoa kazi, mfumo wa kazi mbovu, mwisho umepoteza vijana.
Okay.
Sasa angalia vijana wameisha, umebakiza huyu hapa, huyu hapa mwenyewe ni mgeni, hizi kazi hajanani, haya na wewe umebaki.
Mm.
Haya na huyu hapa mwenyewe jamaa naye ni mchoraji. Sasa wewe ambaye umebaki makini ni wewe mwenyewe, utaifanya kazi mwenyewe.
Aha.
Ushapoteza watu sasa hapa.
Mm.
Jamaa kweli akahuzunika pale na nini. Akasema sasa fanya kitu kimoja, hasara roho.
Mm. Mm.
Wale jamaa watatu tunapeleka rambirambi 1,500,000. Yaani kwa kila mmoja tunapeleka 500,000 500.
Tano. Mm.
Akasema okay, hamna noma.
Mm.
Ilikuwa 2,900,000.
Eh.
Kwa hiyo imebaki kama 1,400,000.
Okay, okay.
Basi ile hela mimi, ile hela nilipewa tu 200,000.
Wewe.
Ile hela nilipewa 200,000.
Mm.
Na huyu jamaa huyu bonge alipewa na yeye 200,000.
Mm.
Milioni walichukua wale jamaa ambao walikuja, walikuwa hao watatu.
Watatu. Pamoja na yule wa mtaani.
Pamoja na yule wale jamaa wawili na yule jamaa mmoja wa mtaani, jumla watatu wakawa wameondoka.
Watatu. Mm. Wewe hawajakuwazia labda yale maumivu waliokupiga hapo wakuongezee kidogo ili ujitibutibu?
Mimi walichonisi na wakaniambia kwamba dogo nabii utiwie lazi ile ilikuwa ni shtua mabwege.
Mm.
Unajua shtua mabwege, shtua mabwege kwa sababu unaweza kuwa na mtu ambaye wao hawataki aelewe chochote kinachoendelea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukifika pale wewe unaweza kugongwa sana.
Sawa.
Na yule naye atagongwa kidogo, ila yeye hataumizwa, hataonekana kupigwa sana. Yule sasa atakimbia.
Eh, eh.
Atakimbia, atakuwa bado kwenye mshangao. Unajua kuvamiwa, kupigwa ghafla, haujui sababu, lazima utafute njia ya kujiokoa.
Ukimbie. Eh, eh.
Njia ya kujiokoa ya kwanza ni kukimbia.
Ndio.
Basi
Mm.
akaniambia dogo, pole, hapo tulikuwa tunakuweka attention kwanza kutoka umeanza kazi hii hujakutana na dharuba zozote, hela unachukua kimandazi tu.
Ehe.
Kwa hiyo sasa inatakiwa dogo uwe konki sasa.
Mm.
Unatakiwa uwe makini sana.
Okay.
Brother, nifika maskani kwanza ni ile 200,000, nikaiangalia ile 200,000.
Mm. Mm.
Nikatoa 10,000 hiyo.
Moja.
Nikachukua kiberiti,
Mm.
nikatoka nje ya eneo letu nikiwa na 10,000 na kiberiti.
Mm. Mm.
Nilienda nichukua kuna vimiba fulani hivi.
Mm.
Nikaenda nikachuma ile miba, nikachuma ile miba, kuna miti fulani ukibandika, ukichomeka tu ule mwiba unaingia. Kwa hiyo unavyotaka kuibandika hela unaibandika vyovyote vile, sababu ule mti unaingia na miba, ile miba inaingia.
Haya. Ehe.
Basi nikaitundika ile hela pale.
Eh.
Nikaitundika, nikaitundika, nikainyosha vizuri. Ikabaki naitazama.
Mm.
Nikatoa zangu dawa, nikaroli dawa vizuri, nikaichoma bangi.
Dawa bangi. Okay.
Mimi natumia, situmii kinywaji kingine, yani kilevi kingine tofauti na bangi. Hiyo nyingine si ugoro, si nini, Hiyo situmii.
Okay, okay.
Mimi kinywaji changu ni bangi na fegi basi, ndio nilikuwa natumia.
Ehe. Mm.
Basi nikawasha zangu dawa, choma, nasikilizia, naiangalia ile hela.
Mm. Mm.
Angalia hii hela nimeipata kwa laana.
Mm.
Hii hela itanipeleka pabaya sana.
Mm.
Na hii kazi ninayoifanya,
Mm.
hii kazi bana hamna.
Mm.
Hii kazi ni ngumu.
Mm. Okay.
Nitakuja kufa na familia yangu nitaiacha. Japo sasa hivi kidogo nimeshasahau zile shida. Familia yetu kilia kidogo sijui shilingi ngapi, watoto wadogo zangu, madaftari ya shule nini, viatu, nguo, yani oya yani oya oya.
Oya oya. Mm.
Lakini kuna siku nitakuja kuwagharimu wadogo zangu.
Okay.
Nitakuja kupotea. Je, nikija kupotea wataishi vipi? Na mama ndo huyu hapo mwenyewe, maradhi yanamwandama ni wa mara kwa mara, nisipana mkononi.
Mm. Okay.
Hapana.
Mm.
Nikaichukua ile hela nikaitoa, baada ya kumaliza kuvuta, nikaichomoa ile hela, nikaichomoa ile hela na nini, nikaikunja ile hela, nikaichukua.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nayo mpaka nyumbani.
Yeah.
Nikaenda nayo nikaiweka ile hela chini ya kiatu. Zile nyingine nimeshazichimbia, kuna zile hela nyingine nikaiweka ile hela chini ya kiatu, nimeshitoboa toboa.
Okay, okay. Yeah.
Yaani ile hela nilitoboa nikiwa na maana hata mimi naye nitakuja kufa kifo kama hichi.
Mm.
Kama nisipouliwa na mishale,
Ah, okay. Mm.
basi nitakuja kuuliwa na panga au na kisu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo cha msingi na wale watu kuwakataa ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana.
Sawa.
Cha msingi mimi wizi hamna, mimi naacha wizi.
Mm.
Nikapiga goti chini, nikasema Mwenyezi Mungu naomba unisamehe na achana na wizi.
Mm. Mm.
Mambo mengine nitafanya, lakini sio kumuibia mtu.
Okay, okay.
Sitaki kula jasho la mtu.
Mm.
Nataka nile jasho langu kihalali.
Okay, okay.
Kachukua ile hela nikamwambia sasa hao jamaa napambana nao.
Mm.
Je, napambana nao vipi? Na nikisema kwamba na hii kazi naikataa, watahofia mimi kuwatobolea siri yao mtaani.
Yeah, yeah.
Na ile issue ilipofanyika hakuna mtu aliyojua, na wale watu walivyokataa kutaja, na hakuna mtu alijua kwamba watu walikuwa na nani, isipokuwa kwamba ilikuwa inaonekana kwamba walikuwa wanatembea na fulani na fulani na fulani, lakini sasa kwenye tukio wameonekana wakina nani?
Ndio. Mm.
Je, na wakati hawa jamaa wanafanya tukio, hawa jamaa walikuwa mazingira gani?
Yeah.
Kwa hiyo tunaongea kwamba sisi hatukuonekana hata mazingira yale, mshale ile sisi tulikuwa hatupo.
Yale. Yeah.
Basi
Mm.
nasema hao jamaa itakuwa ni issue.
Mm. Uh-huh.
Nataka niwakatae, na kuwakataa watanifuatilia sana.
Yeah.
Kachukua ile hela kaweka mfukoni.
Mm.
Kulikuwa na mtaalamu mmoja, mganga wa kienyeji, yuko kule kijiji jirani.
Mm. Mm.
Kaenda asubuhi sana saa 12.
Mm.
Kaenda pale, nikafika pale, nikamkuta mzee kaishaamka yuko pale na anafanya fanya usafi pale.
Eh, eh. Mhm.
Kafika pale, kijana karibu karibu sana.
Mm.
Anambia asante mzee. Naona bwana mdogo umenimuundia asubuhi asubuhi. Karibu sana kambini kwangu. Nikamwambia asante mzee.
Mm. Kunimuundia manake nini?
Yaani nimewahi asubuhi sana kwenda kwake, yani nimemuundia asubuhi.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Nani umenimuundia sana asubuhi, yani nimeenda mapema sana.
Sawa, sawa. Mm.
Nafika pale nikamwambia kaa pale.
Mm.
Vipi una shida binafsi au ofisini?
Eh.
Nikamwambia na shida ofisini, yani kwenye kazi, kwenye kilinge chake cha kazi.
Eh, eh, eh. Mm.
Basi sawa, ngoja kuna kazi namalizia malizia hapa, ngoja nifanye kumalizia malizia hapa. Dakika kama 5 hivi nitakuwa nimemaliza. Hebu kaa hapo ufanye kusikilizia.
Eh. Uh-huh.
Nikakaa pale.
Mm.
Kafika pale mzee kweli akafanya chap chap ile kazi, akaja.
Eh.
Akaniambia, bwana mdogo vipi? Naona kama vile yani
Mm.
Una shida kubwa sana.
Mm.
Nikamwambia hamna, sina shida kubwa sana. Nikamwambia vipi? Nikamwambia mzee, kaanza kumpa story sasa.
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi nimekuwa ni mtu wa matukio sana.
Eh. Eh.
Na hichi kitu ninachokifanya kwangu mimi na roho havinipendezi kabisa.
Mm.
Nilikuwa nafanya tu kwa sababu ya shida, lakini naona hii kazi ninayoifanya kwa mbele zaidi itanipelekea shida ambayo ni kubwa.
Mm. Okay.
Shida ambayo ni kubwa zaidi ya hii ambayo nayoiwaza mimi kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo unataka mimi nikupe msaada gani kijana?
Eh.
Nikamwambia mzee, mimi ninachotaka kufanya, nataka kutoka kwenye lile kundi.
Mm.
Lakini sasa hofu yangu ni kwamba wale watu watanifuatilia mimi, na watakaponifuatilia na sina nguvu za kuweza kupambana nao, nitaweza kupambana nao vipi?
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Wakaniambia kwa hiyo unataka nikusaidieje?
Eh.
Nikamwambia bana, mimi nataka unipatie dawa.
Ndio.
Nataka nikupatie dawa. Eti dawa gani?
Mm.
Nikamwambia mimi nataka unipatie dawa. Mimi nataka nikawaeleze tu wale jamaa zangu ukweli, mimi nataka
Kuacha.
kuachana nao. Kwa hiyo najua kabisa lazima watamind na watanifuatilia.
Mm.
Ila mimi nataka unipatie dawa ya kupotea wanapokuwa wananifuatilia mimi.
Mm.
Sitaki kabisa, yani sitaki kupigana nao. Mimi nataka niwe napotea tu mazingira tu, wasinione tu, mimi niishi maisha yangu tu.
Wasikuone. Eh, eh.
Wanaponitafuta, wanapofika mazingira yangu yale ambayo mimi nipo, wananikuta mimi wananikuta mimi sipo.
Mm. Haupo. Mm.
Kaniambia masharti utayaweza?
Mhm.
Nikamwambia masharti, nikamwambia masharti nitaweza.
Mm.
Nikamwambia kweli? Nikamwambia kweli.
Mm.
Nikamwambia basi sawa.
Mhm.
Nimekupa siku 3.
Eh.
Nenda, ngoja mimi nikuandalie dawa, alafu utakuja nikupe masharti, alafu ukiweza kuyatimiza masharti hayo utakuja nikupe dawa sasa.
Ndio. Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Kaenda. Ile nimefika maskani tu, yule jamaa ananipigia simu.
Mm. Yupi?
Msemaji yule bonge.
Bonge. Okay.
Anipigia simu. Oh, dogo vipi? Nikamwambia fresh. Uko wapi? Nikamwambia niko maskani. Kuna kazi leo.